Tumsifu Yesu. Tumesikia maonyo ya hapa na pale. Kusema kweli ni kwamba ulimwengu umeenda kombo, maana yanayotendeka kule nje duniani ni ya ajabu sana. Kuna mtumishi Nzai amezungumzia habari ya utii. Akizungumzia utii anamaanisha kwamba wakati unaposikia neno la Mungu likikuonya juu ya jambo, basi ili wewe uwe mpenzi wa Mungu ama uwe rafiki wa Mungu, inatakiwa uwe unaweza kuzingatia yale anayokuamuru, kwa sababu mahali popote pale ambapo hutaweza kuzingatia yale anayokuamuru, basi utakuwa unamkiri Yesu mdomoni, lakini katika roho yako utakuwa unamkana. Tumsifu Yesu. Basi na mimi nitaenda kuzungumza juu ya jambo moja ambalo mara nyingi limekuwa pia linawatatiza wateule na pia huwa linawatatiza hata wale mataifa kule nje. Tumsifu Yesu. Kwa mfano, mara nyingi tunasoma maandiko ambayo maandiko yanatuambia kwamba Yesu ndiye mtetezi wetu na anatupigania. Tumsifu Yesu. Yesu ndiye anayetupigania katika hali zote, labda tunapopitia majaribu ama mambo mengi tu kadha wa kadha, yeye huwa yuko pale kwa ajili ya kutupigania. Lakini kuna swali ambalo liko katika akili za wanadamu ama akili za watu, hata sisi ambao tuko hapa. Inaweza tokea kweli umeokoka na uko ndani ya imani, unamtukuza Yesu katika roho na kweli, umeacha makona makona, yani umeamua kutembea straight kwa sababu unamheshimu Mungu aliye juu, lakini inafika mahali bado mapigo yanakufuata. Sifu Yesu. Sasa mtu anajiuliza maswali, mbona sasa ninapigwa mapigo wakati sasa ninamtukuza Yesu? Sifu Yesu. Kwa nini ninaumia? Mbona ugonjwa umenikalia kabisa hata sina nafasi, kwa sababu na hakisha bado namtukuza Yesu. Wakati kuna mtaifa pale nje, hata unajua kabisa matendo yake, lakini yeye ana raha kabisa, ana amani na hakuna matatizo. Sifu Yesu. Kwa nini sasa tunapitia hata mateso ama tunapitia mapigo na wakati tunamtukuza aliye mkuu? Sifu Yesu. Sasa nataka tuziangalie baadhi ya zile sababu kwa nini tukiwa ndani ya Yesu na bado tunaweza pitia mapigo. Sasa tujaribu kuangalia hizo sababu. Sifu Yesu. Sababu ya kwanza ya kwa nini hata mteule anaweza pitia mapigo ama anaweza pitia uchungu mkubwa na yuko ndani ya Yesu. Sababu ya kwanza ni kwamba imani yake ipate kukua daraja. Sifu Yesu. Kwanza imani yako ipate kukua daraja. Ndio maana wakati utakapomkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi, na hatua mbili nyuma yako kuna matendo maovu ambayo ulikuwa ukiyatenda sana vizuri na shetani akawa anafurahia. Sasa kwanza pale kuna kufukuzana, alafu kwa sababu anakufuatilia sasa inafika kiwango cha kuwa umeamini kweli. Sasa kama umeamini, lazima upitie katika kiwango cha majaribu fulani ili imani yako ipate kukua. Msifu Yesu. Ukijaribu kutazama, nafikiri andiko katika kitabu cha Yakobo 1 kuanzia hapo 12 inasema, mnapopitia katika majaribu, alafu wakati unapopita katika hiyo, unaposhinda ama unapokubaliwa, wakati unapopita katika lile jaribu, basi mnakubalika kiwango cha kupata ile taji ya uzima. Sifu Yesu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho inaweza fika mahali mteule aingie katika mapigo, kwa sababu kama ni majaribu haitakuja kama maneno eti Sasa nakupatia majaribu. Yanakuja ni mapigo, ni majaribu, lakini ni mapigo, yana uchungu, yanaumiza, lakini ni mapigo ili ipate kudhihirika kwamba kweli umesimama. Tumsifu Yesu. Hebu soma hilo andiko.
Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12. Heri mtu astahimilie majaribu,
Ni heri mtu astahimilie majaribu,
kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima
kwa kuwa akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima
Bwana aliyowaahidi wampendao.
Bwana aliyowaahidi wampendao. Tumsifu Yesu. Utaelewekaje kwamba unaweza stahamili kuendelea kukiri kwamba Yesu ni Bwana kama haujaingia katika majaribu? Inakuwa ngumu. Unapimwa na nini? Kwa sababu kama dhahabu inapimwa na moto, sasa wewe ili ithibitike kwamba kweli Yesu ni Bwana katika maisha yako, itathibitika namna gani? Lazima upitie mapigo fulani, ikiwa ni majaribu. Baada ya kuyapita hayo, ndipo uweze kustahili kuipata ile taji ya uzima. Tumsifu Yesu. Sababu ya pili, kwa nini hata mteule anaweza pitia majaribu ama anaweza pitia mapigo? Kwa nini hata mteule, wakati Mungu yuko pale kwa ajili ya kututetea, lakini tunapitia mapigo na uchungu? Kwa nini tunapitia mapigo na uchungu? Sifu Yesu. Sababu ya pili ni kwamba umekwisha kujaribiwa na labda mambo madogo madogo, lakini Mungu ameona uthabiti wako katika imani. Sasa kwa sababu yeye anaujua moyo wako na ametambua ndani yako kwamba unamwabudu katika roho na kweli. Tumsifu Yesu. Sasa inafika mahali, kwa sababu kuna yule mshtaki wetu. Yule mshtaki wetu yeye yupo kwa ajili ya kupeleka malalamiko na kupeleka mashtaka ya hapa na pale. Tumsifu Yesu. Sasa inafika mahali Mungu kwa kujivunia wewe kuwa umeimarika, unaweza pitia mapigo. Sifu Yesu. Unaweza pitia mapigo kwa sababu Mungu amekwisha kukuthibitisha kwamba wewe umeimarika. Sasa anataka kumfanya mwingine ashuhudie kwamba wewe umeimarika. Sasa utajaribiwa namna gani, ama itakuwaje amdhihirishe kwamba Karabu Mramba amesimama? Tumsifu Yesu. Mungu anataka kujivunia kwamba wewe ni mtumishi wake. Sasa ili awadhihirishie wanadamu, lazima akupige mapigo, kutokelezee mwingine pale kupitia kwa kupigwa kwako, apate kujua kwamba wewe unamwabudu Mungu wa kweli. Tumsifu Yesu. Huo mpango unasimamiwa na kitabu cha Ayubu. Sifu Yesu. Mapigo ya Ayubu, mapigo yaliyomfikia Ayubu, si kwamba Ayubu alikuwa anatakiwa kukua katika imani. Sifu Yesu. Ayubu alikuwa ameimarika katika imani, hakuwa ni kwamba anatakiwa akue katika imani. Sifu Yesu. Ayubu alikuwa amekwisha kuimarika katika imani na hakuwa mtenda kosa. Maandiko anasema kwamba yeye alikuwa ni mtiifu na alimpenda Mungu sana, akawa anatenda amri zake na kufuata sheria zake. Sasa kwa sababu hizo tunapata kwamba Mungu akawa anajivunia. Ukisoma tu hicho kitabu kuanzia hiyo Ayubu 1, tunapata pale kuna wana wa Mungu wameenda kujihudhurisha na yule mwovu naye akapitia hapo kwenda kujihudhurisha. Sasa Mungu anamuuliza yule mwovu Ibilisi, je, umetoka wapi? Anamwambia humuhumu tu hapa na pale. Akamuuliza, ukiwa huko duniani umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema yeye ndiyo. Akamwambia yule mtumishi ni mwaminifu, hakuna kama yeye. Sifu Yesu. Yaani Mungu anajivunia wewe kwamba umeimarika. Lakini sasa ili shetani apate kudhihirisha, apate kukujiridhisha kwamba Kweli huyu mtumishi amesimama. Ikawa inabidi Ayubu apitie mapigo na uchungu. Sifu Yesu, ili shetani apate kujidhihirisha ama apate kuthibitisha kwamba kweli huyu mtumishi amesimama, si kwa sababu ya mali alizopewa, si kwa sababu ya kuwa na watoto wengi, si kwa sababu ya kuwa na utajiri mwingi, lakini ni kwa kuwa anampenda Mungu. Sasa ili idhihirike, unapitia mapigo kama Ayubu aliyopitia. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili kwa nini mteule anaweza pitia mapigo. Sifu Yesu. Sababu ya tatu inaweza kuwa anakupenda sana. Sifu Yesu. Anakupenda sana. Kwa hivyo inafika mahali labda amekuonya mara ya kwanza, akakuonya mara ya pili, alafu ukawa kidogo na shingo ngumu. Sifu Yesu. Ukawa na shingo ngumu kiwango cha kuwa sasa unakuwa ni kama unamkwaza, wakati anaona kabisa kwamba ndani yako kuna utumishi mzuri, unaweza kumfaa kwa kazi yake, lakini sasa unaanza kuenda zigzag. Sasa anaweza kukupiga, ikiwa lile pigo si kwa ajili ya kukumaliza, lakini anakupiga ili akurudi, urudi katika njia ya sawa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo inaweza tokea ikawa umekengeuka kidogo katika njia zako. Wakati mwingine unaweza kosea, labda usijue kama unakosea. Sasa Mungu kwa kuwa anakupenda hataki wewe upotee. Sasa anaweza kukupiga mapigo ikiwa ni kwa sababu ya kwamba fahamu zikuingie, alafu urudi katika njia inayopaswa. Maandiko anasema kwamba ampendaye humrudi. Sifu Yesu. Sasa kurudiwa si ati utaambiwa na maneno. Kurudiwa unaweza pigwa kiboko, unaweza chapwa vizuri ili upate ukose kimbilio huku. Sasa ukikosa kimbilio unarudi katika njia ifaayo kwa sababu amekupiga, maana asipokupiga utauendeleza uovu wako. Tumsifu Yesu. Hiyo ni sababu ya tatu. Mungu anaweza kuachilia mapigo kwako kwa sababu anataka urudi umwabudu yeye. Sifu Yesu. Sababu ya nne. Katika hiyo sababu ya tatu tunapata kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Sifu Yesu. Hebu soma Matendo ya Mitume 9 kuanzia 1.
Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 1. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza
kuwaua wanafunzi wa Bwana,
kuwaua wanafunzi wa Bwana,
akamwendea kuhani mkuu.
akamwendea kuhani mkuu, ndio
Mstari wa 2. Akataka ampe barua za kwenda Dameski
akataka ampe barua za kwenda Dameski
zilizoandikwa kwa masinagogi,
zilizoandikwa kwa masinagogi,
ili akiona watu wa njia hii,
ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake,
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Huyu alikuwa ni mtesi wa kanisa la Bwana.
Mstari wa 3.
Ndio
Hata alipokuwa akisafiri,
alipokuwa akisafiri
ikawa anakaribia Dameski,
ikawa anakaribia Dameski,
ghafla kukamwangaza kote kote
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
nuru kutoka mbinguni. Mstari wa 4.
Mstari wa 4, akaanguka chini,
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mstari wa 5.
Mstari wa 5, ndio,
Akasema, unani wewe Bwana?
unani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unaye niudhi wewe.
unayeniudhi wewe. Mstari wa 6. Lakini simama
Lakini simama
uingie
Uingie mjini,
nawe utaambiwa yakupasayo
nawe utaambiwa ya kupasayo.
kutenda.
Ndiyo.
Mstari wa 7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya,
wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu.
wakisikia sauti, wasione mtu. Walisikia sauti tu inaongea. Ule mwangaza ulimchapa huyo Sauli katika macho yake, lakini sauti walizisikia, lakini mwenye kuongea hawakumuona. Sifu Yesu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Sauli akainuka katika nchi,
Sauli akainuka katika nchi,
na macho yake yalipofumbuka
macho yake yalipofumbuka hakuona kitu.
hakuona kitu.
Barikiwa mtumishi. Tumsifu Yesu. Tunapata kwamba Sauli anakutana na mwangaza mkuu mahali pale, na sauti ikitoka ikimuuliza Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Anauliza, ni nani wewe? Akaambiwa ni mimi Yesu. Mbona unanitesa? Na alipojaribu kufungua macho akaona kuna blackout. Sifu Yesu. Akapata stima zimeenda, kwa hivyo hakuna kuona tena. Yale yalikuwa ni mapigo. Ikifika mahali huwezi kuona, inakuwa ni mapigo. Upofu unaweza kumtesa mtu. Sifu Yesu. Ndio maana inafika mahali unapata mtu ameshikiliwa mkono hivi, anatembezwa barabarani ili angalau apate chochote. Viungo vyake vyote vya mwili vingine viko sawa isipokuwa ni macho peke yake. Sifu Yesu. Wakati utakapokosa macho, hakuna kazi nyingine utakayoweza kufanya. Itakuwa ni mateso, unasikia hali ambayo si ya kawaida. Kama kuna zile nguvu za mwili ulikuwa nazo, ukilabda ukiwaudhi wengine na kutenda yasiyofaa, hautatenda tena. Sifu Yesu. Inafika mahali taa imezima, kwa hivyo sasa huwezi kuona unachotaka kukitenda. Sauli alikutana na hiyo. Sifu Yesu. Kwa hivyo yale yalikuwa ni mapigo, lakini kwani alikuwa amepigwa ili aangamie? Hapana, alikuwa amepigwa ili apate kurudi katika njia ya Bwana anayoitaka. Ndiposa akamtuma yule mtumishi Anania apite kwake, amuombee apate kuona, abadilishe njia kutoka uovu aanze kutenda mambo mema. Sifu Yesu. Kwa hivyo unaweza pitia mapigo ukapigwa, ikiwa ni njia moja ya kukutoa katika njia isiyofaa urudi katika njia ya kumwabudu Mungu. Sifu Yesu. Sababu ya nne, kila mtu aliumbwa na siku zake hapa duniani. Sifu Yesu. Mungu ana ratiba ya kila mmoja wetu na siku zake za kuishi hapa duniani. Sifu Yesu. Kwa hivyo njia ya kuondoka mtu si moja. Kuna mwingine anaweza ondoka kwa kugongwa na gari, mwingine anaweza ondoka kwa kuanguka juu ya mti, kuna mwingine anaweza shikwa na homa ukaugua na ikawa ndio kuondoka kwako, na kadhalika na kadhalika, kwa sababu njia ziko nyingi. Sifu Yesu. Kwa hivyo inaweza fika mahali Mungu akawa amekuonea huruma kwa sababu wewe ni mteule na unatenda yaliyo haki. Msifu Yesu. Unatenda yaliyo haki, kwa hivyo anataka ameona mbele yako kwamba akikuacha zaidi ya leo ukiingia kesho utakengeuka ukose ule ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo anaweza kukuondoa sasa, kwa maana kazi yako imeisha na unatakiwa uende upumzike. Tumsifu Yesu. Na ikiwa kwa mfano ni kuondoka kwa ajili ya ugonjwa, kwa sababu ndio utakaoenda mpaka ifikie mahali uondoke, ni kwamba utakuwa unapitia uchungu wakati huo. Sifu Yesu. Wateule ama hata wale mataifa watajiuliza, sasa hawa wanaomba Mungu gani? Ama kama wanamuomba Mungu basi mbona haponi katika ugonjwa wake? Sifu Yesu. Mungu amepanga kwamba Huo ugonjwa ulionao ndio utakaoenda nao mpaka ifikie mahali uondoke, kwa sababu anataka kukupumzisha, kazi yako imeisha. Sifu Yesu. Ukisoma kitabu cha Isaya 38 kuanzia hapo 1, tunampata mtumishi anaitwa Hezekia. Sifu Yesu. Hebu soma hiyo kitabu 38 kuanzia 1
Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Siku hizo Hezekia aliugua,
Siku hizo Hezekia aliugua,
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
Na Isaya nabii
Na Isaya nabii mwana wa Amozi
mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumbani,
akaenda kwa mfalme. Ndiyo, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumbani mwako,
maana utakufa
maana utakufa wala hutapona.
wala hutapona. Mstari wa pili.
Hiyo
Basi Hezekia akajigeuza.
imetosha hiyo. Tumsifu Yesu. Tunapata hapa ni nabii Isaya ametumwa na Bwana aende kwa mfalme Hezekia kwenda kumwambia ugonjwa wako huu unaugua hautapona. Kwa hivyo tengeneza mambo ya nyumbani mwako, yaani ni kwamba jitakase, jitakase. Kama kuna mambo madogo madogo ambayo labda ulikuwa umekengeuka hapa na pale, jitakase, kwa sababu huu ugonjwa utakuchukua, hautapona. Sifu Yesu. Kwa hivyo ni kwamba Mungu alikuwa amekwisha kuona kwamba Hezekia ana haki. Sasa imefika kiwango cha kwamba amuondoe ili aende akapumzike katika mikono yake. Lakini sasa Hezekia akageukia ukuta ili amwambie Bwana, kuna kazi nimeanzisha na hiyo kazi sijamaliza, nimetenda haya na haya yote, sasa nihurumie, maana nikiondoka saa hii labda haya yatakamilishwa na nani? Sifu Yesu. Akapewa muda wa miaka 15. Sasa hapa tunajiuliza, je, Hezekia miaka 15 aliimalizaje? Kwa sababu kile kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha Bwana kwamba akiondoka aondoke mikononi, kwa kuwa yeye amepata haki mbele zake. Sifu Yesu. Sasa baada ya hapo Mungu ndo anajua. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo sababu moja wapo ni kwamba Mungu anataka kukupumzisha ili usije ukakengeuka ukaukosa ule ufalme wa mbinguni. Anataka kukupumzisha, ni wakati wako. Hata tunampata Yohana Mbatizaji wakati alipomaliza kazi ikawa ni kwamba aondolewe, si kwamba eti hakukuwa na chochote cha kuweza kumsaidia Yohana Mbatizaji atoke pale, kwa sababu kama yeye alikuwa mtangulizi wa njia ili Yesu aje. Sasa Yesu ana uwezo mwingi, kwa maana Yesu ni Mungu, lakini hakushughulika na mambo ya Yohana Mbatizaji kwa sababu kazi yake imekwisha kuisha. Kwa hivyo ni wakati wa yeye kuondoka. Sifu Yesu. Kwa hivyo unaweza ondoka kwa sababu Mungu anataka kukupumzisha ili uende mahali pema alipokupangia yeye. Sifu Yesu. Sababu ya tano, wakati unapokuwa kikwazo, unaweza kuwa kikwazo kwa kazi za Mungu. Tumsifu Yesu. Wakati unapokuwa kikwazo kwa kazi za Mungu, Mungu anaweza kuachilia mapigo kwako yakufikie ili upate kujitenga kando ama uondoke ili kazi zake zipate kuendelea, na hasa akiwa anawatetea wateule wake. Sifu Yesu. Kumbuka katika kusanyiko kama hivi tunaweza kuwa hapa, lakini tulisema katika msafara wa mamba huwa hakukosi burukenge katika huo msafara. Sifu Yesu. Kama vile wana wa Mungu walivyoenda kujihudhurisha mbele za Mungu, Na pepo naye akawa yuko hapo katikati katika kwenda kuhudhuria. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo katika kusanyiko tunaweza kuwa tuko hapa ndio sote tunaimba haleluya, lakini ndani yake kunaweza kuwa na wale wanaitwa wanafiki. Sasa ikifika mahali labda wewe ni kikwazo cha kazi zake, anaweza kukupiga mapigo. Sifu Yesu, ili kazi yake ipate kutembea vizuri. Tumsifu Yesu. Kuna andiko nafikiri liko sijui Luka, sijui ni Matendo, lakini kama mlango wa 13 pale tunampata mtu anaitwa Bar-Yesu. Alisimama kuweza kupinga kama kuzuia kazi za Yesu zisiendelee. Sifu Yesu. Matendo 9:13. Haya, ikafika mahali akawa kama kikwazo, anazuia. Paulo anataka kufanya kazi zake, lakini yeye akawa amesimama kama kikwazo. Alipigwa upofu kwa muda fulani. Sifu Yesu, ili Paulo apate nafasi ya kufanya kazi zake. Sifu Yesu. Kuna wakati Mungu amemtuma Musa aende kwa Farao ili wale wana wa Israeli wapate kutolewa kule kwenda katika nchi ya ahadi. Sifu Yesu. Tunaona kwamba Farao alikuwa anawafuatilia nyuma, na alipokuwa anawafuatilia nyuma, kwa sababu alikuwa amekataa kubadilika, alikuwa amekataa kubadilika. Msifu Yesu. Alikuwa amekataa kubadilika. Kwa hivyo katika ile hali ya kukataa kubadilika, yani ni shingo ngumu, inafika mahali mpaka Mungu anatafakari, anaona sasa wewe hata hufai, yani ni kikwazo, ni kama unatatiza kile ambacho Mungu ni kama amepanga, sasa atakuangamiza. Tunapata kwamba jeshi la Farao liliangamia pale, na si kwamba eti hawakuonywa, kwa sababu yale mapigo 10 yaliyowapata kule yalikuwa yanatakiwa kutosha wajue kwamba Mungu ameagiza na hataki hivi. Sifu Yesu. Lakini kwa sababu ya kuwa na shingo ngumu, basi ilifika mahali lile jeshi likaangamia pale. Tumsifu Yesu. Lile jeshi likaangamia pale katika ule mto. Lile jeshi likaangamia katika ile bahari ya Shamu kwa sababu walikuwa wana shingo ngumu. Tumsifu Yesu. Hicho ni kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka nafikiri kuanzia 7 hapo ukiendelea utapata kuna mambo kama hayo. Inaanza hapo, hiyo story inaanzia hapo ikiendelea. Tumsifu Yesu. Na pia kuna sababu moja ambayo inaweza kumfanya mtu akapitia mapigo, akawa anapitia mapigo. Sifu Yesu. Unaweza kuwa labda we ni mteule kweli, hata huna kosa lolote la kupitia hayo unayoyapita, lakini unapitia hayo mapigo. Sababu nyingine ya kwa nini upitie mapigo ni kwa sababu Mungu anataka kujidhihirisha kwa wanadamu kwamba yeye ana uwezo mwingi na nguvu. Sifu Yesu. Tumsifu Yesu. Tunapata Yohana Mtakatifu 9.
Yohana mlango wa 9 mstari wa 1.
Yohana Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia 1.
Yohana mlango wa 9 mstari wa 1. Hata alipokuwa akipita,
Hata alipokuwa akipita alimuona mtu
alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
kipofu tangu kuzaliwa.
Mstari wa 2. Wanafunzi wake wakamuuliza,
Wanafunzi wake ni yupi aliyetenda dhambi,
mtu huyu au wazazi
mtu huyu au wazazi wake, hata ndiyo maana azaliwe kipofu?
hata azaliwe? Mstari wa 3. Yesu akajibu, huyu
Yesu akajibu, Huyu aliye kipofu hakutenda dhambi,
wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike.
wala wazazi wake. Yaani ni kwa sababu kazi za Mungu zidhihirike. Barikiwa msomaji. Msifu Yesu. Tunapata Bartimayo kumbe amezaliwa kipofu, yaani amezaliwa akiwa kipofu na ameishi katika huo upofu. Maana tunapata baada ya hapo Mafarisayo wanateta kwamba ni nani amekufanyia hivi, nani aliyekuponya? Wameenda mpaka kwa wazazi wa Bartimayo wanawasumbua, kwa nini wewe umepata wapi uponyaji na aliyeyatenda haya ni mtu gani? Sifu Yesu. Naye mzazi akawaambia kwamba mtoto wangu alizaliwa kipofu, ni kweli, najua hayo, alizaliwa kweli kipofu na alikuwa haoni, na kufikia sasa amekwisha kuponywa, anaona. Lakini kuhusiana na aliyetenda hayo sisi hatujui, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ni mtu mzima, kamuulizeni. Sifu Yesu. Kwa hivyo akiwa ni mtu mzima na alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa, hii ni kusema kwamba ameishi na mateso ya upofu kutoka mwanzo wa kuzaliwa kwake mpaka utu uzima wake. Tumsifu Yesu. Lakini maandiko yanatuambia Bartimayo hakuwa ametenda dhambi wala wazazi wake. Lakini katika hali ya upofu, si Bartimayo alikuwa anaumia? Yalikuwa ni mapigo. Katika hali ya upofu Bartimayo alikuwa anaumia kwa sababu labda alikuwa ni kwa kushikwa mkono apelekwe labda hata kwenda kujisaidia. Ilikuwa labda ni kwa kushikwa mkono ama kwa kuombaomba, maana ni kwamba mtu asiyeona anaweza pelekwa akawekwe kwenye kichochoro. Sasa ananyosha mkono tu atakachoangushiwa aweke kwenye mkebe wake. Hayo anakuwa ndiyo mapato yake. Ni mateso ya aina yake. Tumsifu Yesu. Mapigo yale yamemshukia Bartimayo, lakini si kwa kuwa ametenda dhambi wala wazazi wake, lakini ili Mungu ajidhihirishe katika matendo ya Bartimayo. Yaani ni kwamba wakati Mungu atakapofikisha yani kufikisha muujiza Bartimayo apate kuona, wale waliozingira katika ile sehemu watapata kumwamini Mungu. Kwa hivyo ni kwa ajili ya kazi za Mungu zidhihirike ndani ya wanafunzi wa Yesu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tumepata kuna sababu nyingi za ambazo hata mteule anaweza pitia mapigo. Ikiwa si kwa sababu umekengeuka kwa njia moja au nyingine, pengine umeimarika, Mungu anataka kujivunia kuimarika kwako. Sifu Yesu. Anataka kujivunia kuimarika kwako. Kwa hivyo tuondoe dhana ya kwamba kila atakayekuwa labda anapitia mapigo ni kwa sababu ya kuwa ametenda dhambi. Hiyo ni dhana ya makosa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ni njia kama tano hivi ama sita ambazo nimewapatia zinaweza sababisha hata ukiwa ndani ya Yesu uyapitie mapigo, kwa sababu yote huwa yanatendeka kwa utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu. Basi mimi nilikuwa nina hayo kupata kuweza kuwaeleza ili mupate kuweza kujua kwamba ndani ya Yesu unaweza kutana na haya. Wakati utakapokutana nayo yasikustaajabishe. Sifu Yesu. Wakati utakapokutana nayo yasikustaajabishe, ikafika mahali ukaona kweli Mungu yuko pamoja na mimi, Mungu ananipenda, mbona ananiacha mimi ninapitia hivi? Sifu Yesu. Ni kwa sababu yeye anajua ni kwa nini inatendeka hivyo, na kama ni kukuondolea hayo atakuondolea kwa wakati wake. Sifu Yesu. Stefano alipigwa mawe hadi kufa, na si kwamba eti hakungeweza kuwa na utetezi, lakini Mungu alikuwa amempangia kwamba ni wakati wake apate kuondoka salama. Sifu Yesu. Basi kwa hayo machache, mbarikiwe sana.